Yes, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, watu wengi sana wametamani sana wazae watoto mapacha, yani wametamani wazae twins ama triples. Lakini swali ni ushawahi jiuliza sifa za watoto mapacha ni gani? Ushawahi jiuliza, je, ukiajaliwa ukipata twins ina athari gani ama ina raha gani? Kwa sababu hakuna kitu ambacho ni kizuri kinachokosa karaha na hakuna kitu kinachokuwa na karaha sana kikakosa uzuri wake. Have you tried to think ama ukafikiria ukajiuliza, je, nikipata watoto mapacha kuna athari gani? Kuna masuala gani ambayo atapitia hapo ili hawa watoto mapacha waje wakuwe wakubwa vizuri? Have you thought of that? Many of people have come to me, like I was trying to ask this question in my Facebook account KG Chipande, ya kwamba nauliza ni zipi sifa za watoto mapacha? Watoto mapacha wana athari gani kwa family ama wana athari gani kwa jamii, yani jumla? Nataka pia wewe ukuje kwa comment hapa uniambie ni vitu gani ambavyo watoto mapacha hawafai kufanya, ni vitu gani ambavyo watoto mapacha wanafaa wafanye, ni vitu gani ambavyo mzazi akiwa na watoto mapacha hafai kufanya, na ni vitu gani ambavyo mzazi akiwa na watoto mapacha anafaa afanye kwa wingi zaidi. Wengine watasema kuwanunulia nguo kwa pamoja, ukimnunulia nguo huyu same na huyu mle ile ile rangi moja hivyo hivyo, fine. Wengine wanasema kuna sifa nyingi ambazo nimeziokota hapo ambazo nitazileta kwenu. Wengine wanasema mtoto pacha akishafariki mmoja, yule mwingine hafai kuhudhuria yale mazishi pale. That is another case pia. Lakini sasa ukiangalia hiyo, wengi wengine wanasema kwamba si clan zote, kuna hizo ni tabia za kwamba tuseme kama Wamijikenda wanaweza kuwa wanafanya hivyo, afu kapata labda kuna kama tuseme kama Wakisii si kivyao si hivyo, upate kama Wajaluo kwao si hivyo, upate labda wabara fulani kutoka nchi fulani pia au si hivyo, labda Uganda kuna tribe fulani ambao haiko hivyo, yani there's different culture ambayo zinaelezea jinsi gani ya kushughulikia watoto mapacha. Another anakuwa anasema ukipata mtoto mapacha, yani ukipata mtoto mapacha haufai mmoja wao akifariki, wale watoto mapacha, mmoja akifariki, yule mama mzazi ama yule baba mzazi hafai kulia. Hafai kulia kwa sababu gani? Wanasema the reason, kwa sababu hafai kulia ni kwamba akilia ni kambe kama haonyeshi appreciation kwa Mwenyezi Mungu, yani haonyeshi shukran kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ameajaliwa na watoto wawili, lakini still bado analia wakati mmoja ametoka na ameachwa mmoja, so haonyeshi kama amekubaliana na uamuzi wa Mwenyezi Mungu kuchukua mmoja na kumwachia mmoja. So unaona kuna vitu vingi, kuna vitu vingi. Wengine wanasema watoto mapacha hawafai kuvaliana nguo. Is this true, guys? Yaani kama mimi na mwenzangu tuko mapacha hatufai kuvaliana nguo. Na wengine wanasema nguo zao zinafaa zikuwe moja, zifunge kwa sanduku moja, au kote kuokota, yani tu wachukue, wasitenganishe nguo, ziko tu kwa kabati moja, kwa kabati nguo. So una ziko tofauti from culture different different, na hizi vitu watu ambao wameziamini ama wamezisadikia inafika in a way that zisipofuatiliwa, yani hizo rules ambazo zimewekewa watoto mapacha zisipofuatiliwa zinakuja zina affect either wazazi ama watoto wenyewe pia. Guys, I think you have passed through this one. Nilikuwa najaribu kuuliza wengine pia wakawa ananiambia kwamba watoto mapacha mmoja akishafariki yule mwingine anafaa ende akalale kwa kaburi ile ambayo imechimbwa, akalale pale, na watu pia bado watazunguka ile kaburi pale mpaka the following day ndio atoke pale kwa ile kaburi ndio mwenzake aje azikwe. Nikauliza sababu gani? Ati aonje vile vitu ambavyo mwenzake atapitiwa akizikwa yani. So ni vitu sometimes haviingii kwa akili, ni vitu sometimes unaweza fikiria ni ujinga, lakini kwa sababu kuna certain culture ambao wameshikilia na wameamini ya kwamba it's that way, wanabidi wanaifanya hivyo hivyo. So guys, nataka kwa utaratibu naomba go down the comment, tushauriane, tuchanuane, tuchanuanani yani, because as I told you guys, hii ni KG Chipande channel na hapa tunaambiana na ukweli, different cultures from different places. Tuambie umetoka wapi, where are you coming from, how are you treating triples ama twins, yani mkipata na watu twins, ukipaja ajali ukiwa na watoto twins, watu wawili, yani umezaa watoto wawili kwa pamoja, how do you treat them? How do you treat them? Ama what are the things that you are trying to avoid ili zisiku affect kupitia hawa watoto wawili? Kwa sababu kuna vile vitu ambavyo wanasema ukiwa na watoto wawili kuna vitu ukivifanya utakuwa affected, na kuna vitu vingine ambavyo ukivifanya vinakuongezea baraka, na kuna vitu vingine kati ya hawa watoto wawili Wakivifanya pia vina affect, na kuna vitu ambavyo hawa watu wawili wanafaa wavifanye kwa sana mara kwa mara. Ni vitu gani hivi, guys? Nawaomba mcomment, tuchanuane, tuambiane na kweli. Mimi kama mimi sijui, this is my little research ambayo nimefanya na nikaona it's better to come here tuulizane haya maswali na tujibizane sote kwa pamoja, sio? This is KG Chipande, guys, please make sure you subscribe, like and share this video, sio?